Kuna vitu lazima tuweke bayana. Unajua nimewapea watu kila mtu anasema mawazo yake na akili yake.
Thank you.
Tumeambiwa hapa Mende inaweza shinda Ruto. The same person anatuambia Mende inashinda Ruto, ndiye anamgeuka Ruto. My friend wa Kenya. Nataka niwaambie Mluya na Mjaluo. Narudia na hii nitarudia hata kama nitageuka nikuwe Mkikuyu, muniite Mkikuyu. Ile siku mtajua utamu ya kupiga kura na utamu ya kutetea jamii yako, utakuwa ni mtu ako na akili. Na si kutetea tu jamii bure vile vile unatetea mtu hujui maenda wapi. Tumsikize Ruto ambao time mnaisifu. Huyu ni Rais William Ruto 2022. Ruto alikuwa anaambia Uhuru asimtishie. Na alikuwa anaambia Uhuru yeye ndio chanzo ya ukosefu ya usalama ya Wakenya. Wewe ndio unatishia wananchi, si wanasiasa. Yeye kama Uhurukenyatta, usinitishie. Na wewe ndio chanzo ya ukosefu wa usalama. Leo hii kuna watu wamechinjwa kama kuku. Rais anakuja kwa vyombo za habari anasema ni uongo. Huyu ni Rais William Ruto. Saa hii leo hii Uhurukenyatta is former president, sio president, former president. Ule ambaye alikuwa anasumbua Uhurukenyatta na maswali mingi na kisungu mingi katikati ya barabara juu ya magari, ameshindwa kutekeleza kazi yake. Then we Mkenya ambao huna kazi kwa sababu William Ruto serikali lake unatuambia Ruto anaweza shinda Mheshimiwa Kalonzomusyoka. Mkenya na si Wajaluo. Wacha niweke wazi. Nataka niwaambie Wajaluo kitu moja. Kama mjajua kwamba mnatumika kila siku baada ya kura, then baada mkimaliza kupiga kura unawekwa pembeni kama malaya, mtazidi kutumia kama malaya kwa siasa hii ya Kenya.
Rudia hiyo kitu wasikie.
Kama mtajua kwamba mnatumika na wanasiasa kutoka Luo Nyanza kama malaya, baada ya kutumikia anakuweka pembeni, utazidi kuwa malaya wao wanasiasa.
Sio uongo.
Tuko serikali ambayo sisi wenyewe kama wakati tulifanya maandamano isiletwe financial bill. Ruto akasema ya kwamba sawa, wache potee. Ruto
Sasa inarudishwa.
na watu wa ODM wameenda kotini. Martha Koome amekubali financial bill imerudishwa. Kibakdo.
By
Wamepitisha kila kitu jinsi ilikuwa.
December.
Nataka nikukumbushe John Mbadi alikuwa anaongea mbaya wakati wa financial bill. Akisema Ruto ni mjinga, Ruto hajui mambo ya sheria, Ruto hajasomea mambo ya finance. Hii kitu ni mbaya, itamaliza watu wetu. Nani minister wa finance?
Mbadi.
Nani minister wa finance? Ni Mkikuyu?
Mjaluo.
Ni Mkisii? Ni Mluya?
Na ni mweavos bado.
Nataka niwaambie hivi.
Ni mweavos, eh?
Nataka niwaambie hivi.
Ni mweavos.
Hii siasa ambayo narudia kwamba sisi ambao tunatoka Luo Nyanza tusipochanuka tutazidi kuwa malaya ambao wanasiasa kutoka Luo Nyanza wanatutumia kisha anakuweka mahali.
Yes. Ni mweavos.
Hiyo ndio kweli ya mambo. Ni uchungu kama financial bill ambayo imepoteza maisha ya vijana 133. Wengine hawajulikani wako wapi leo. Ruto, Mbadi wamerudisha. Kibakdo. Swala ambalo nataka kuuliza Martha Koome. Unajielewa? Ama wewe pia unanunuliwa kama popcorn? Unajielewa wewe kama CJ? Unajielewa kweli? Tumefanya makosa pakubwa kupea wanawake nafasi ya kuongoza hii Kenya. Makosa kubwa sana.
Oh, yes.
Hata Amerika yenyewe hakuna uongozi wa wanawake. Wakati Donald Trump alichaguliwa, nani? Donald Trump alichaguliwa, si kulikuwa na mwanamke ambaye alikuwa amesimama katika chama cha Democrat. Kwa nini hakuchaguliwa? Kwa nini? The same same huyu ambaye analetwa sana na Democrat ataangushwa kwa sababu mzungu wale Amerika hawezi amini huo mwanamke. Alafu anatulazimisha sisi tupende uongozi wa wanawake. Angalia hii masaibu tunapitia sasa hii. Wakenya wamepoteza maisha kwa sababu financial bill. Then the same same CJ ambaye tunamheshimu anapitisha kwa sababu anasikiza hawa wakora wa wanasiasa. Then unakuja hapo unaniambia mambo ya Ruto. My friend, mtu ambaye ana support Ruto upelekwe Mathare upimwe akili.
Hakika, hakika.
Juu naamini kwamba akili yenu sio sawa.
Kweli. Yes. Simultaneously.
Lazima tusimame kidete kwa sababu hizi ndio hulka ya ujinga.
Yes. Simultaneously. Life.
My friend.
Sema wazi. Narudia, hata kama maiti itasimama na Ruto. My friend, Ruto hawezi ibia hata maiti. Atashindwa.
Rudia hiyo kitu wajue.
Wewe sema uongo kwa sababu ni Mjaluo, akili yako imekwama mahali moja. Endelea kukwama hapo. Unazidi kukwama mselebi ya mwanasiasa. Endelea kukwama hapo. Ndio maana kuna industry Luo Nyanza kwa sababu ujinga kama hii. Mtu ameweka tu akili moja hapa hapa. Jiuliza kwenu haya uongo. Mko serikali, industry gani Ruto ameleta? Niambie, ni Ruto amesaidia kwa Jaluo na nini? Amesaidia Mjaluo na nini? CS unakula kwa nyumba ya CS pia unasema CS unakula kwa CS.
Uko fine, uko sawa.
Kwa CS.
Uko sawa wallahi na nitamuunga.
My friend, vijana kutoka Luoland, jueni ya kwamba siasa sio tumwa, lakini nyinyi vijana kutoka Luoland mmekuwa watumwa ya wanasiasa wenu.
Uko sawa. Uko sawa. Yes.
Mimi kama mjukuu siwezi kuwa mtumwa ya mwanasiasa. Siwezi.
Saa hii hatutaki.
Siwezi. Siwezi. The same same ndio kita nakula kaunti zetu nne. Nitajie tangu tukue na serikali ya majimbo 2013, 17, 22. Nitajie a single company ambayo inaweza ajiri watu 50 ama watu 10. Governor ameleta. Munitajie. Munitajie, si mnasema ya kwamba iwezi. Munitajie kasa hii. Hao magavana pesa wanasanya hadi saa 2 usiku. Na sasa kutajia natoka Migori County. Ochila yako anasanya ushuru ya Mkenya hadi saa 3:30 kwa barabara.
Hadi saa hii.
Lakini hawezi lipa bei bili ya stima. Then unaniambia hapa ati Ruto anaweza shinda Kalonzomusyoka.
Hati wako kwa serikali.
My friend, ninyi mnatuambia
Mwambie shame on you.
Hawezi wallahi.
Mwambie shame on you.
Mkenya, kama mnataka kazi,
Nothing but hawezi.
amua mahali unataka kuchagua. Kama unataka kukua slave bila kazi na kuolewa na mwanaume mwenzako, kwa sababu hiyo ndio serikali ya slogan ya Kenya Kwanza, pigia Ruto 27 alete wanaume wa kuoe.
Na hapati life.
Hiyo ndio tunaelekea. Mheshimiwa Rais alituambia katika chini ya uongozi wake hakuna Mkenya yeyote atakayeuliwa wala kupoteza maisha. Na akashutumu serikali lao na Uhurukenyatta ya kwamba kuna sehemu mahali na squad fulani ambayo serikali ya Uhurukenyatta alikuwa anatumia kuua Wakenya.
Yes. Yes.
Leo hii juzi Martha Karua amesema ya kwamba kuna watu kutoka Kenya Army, kuna watu kutoka Police Army, kuna watu kutoka Uganda, kuna watu kutoka Rwanda, kuna watu kutoka Congo wanaua Wakenya. Swala ambalo nafaa kuuliza, wewe kama Mkenya ambaye una support William Ruto na serikali lako, una support ODM kwa sababu wamepewa CS wanne.
Na wale walikuwa Njenga maliza.
Wale ambao wanauliwa unakula kwao. Nataka nikujulishe kitu moja, hao Wajaluo ambao wana support William Ruto. Ruto akimaliza mambo ya kutuwekea ushuru vile anaweka ushuru. Alafu hawa watu ambao wanaua watu ambao serikali wataka kujua sema ni kina nani, wakimaliza kuua watu, hawa watu wanakuja kukuua.
Wewe mwenyewe unasema uko kwa serikali.
Wanakuja kukuua. Wewe unasema uko kwa serikali, watakuja kukuua.
Ama wewe mtu wenu amepewa kazi hiyo.
Watakuja kukuua.
Hiyo mtu wenu huyo ndiye atachinjwa.
Ni kweli.
Wakati umbwa akishauma watu wote wa nje, anakuja kukula mwenyewe. So wewe ndio mwenyewe, kwa sababu wewe support Ruto, hiyo serikali itakuja kukukula.
Wallahi. Ni kweli.
Sasa mna celebrate Gachagua aende. Gachagua ni mkabila. Kama Ruto alikuwa anapenda RailaOdinga, kwa nini hakusupport RailaOdinga 2013? Ndio Raila amalize term yake, ndio Raila mwachie. Kwa nini hakusupport? So leo hii ndio umejua ya kwamba Ruto ni muungwana, Kalonzo ni mbaya. Kama ni muungwana, kwa nini si angemwachia RailaOdinga 2021 asimuibie? Ndio Raila kuwa president.
Mbona aliiba kura zake kama anapenda Raila?
Kwa nini? Kama anapenda RailaOdinga, kwa nini anaibia RailaOdinga na kuwa president?
Kwani bibi yako unapenda unaweza iba suruali yake wewe
Kama anapenda RailaOdinga, tulia.
Mujuku.
Kama anapenda RailaOdinga jinsi mnasema, si William Ruto angeua Wajaluo kule Kisumu. Wale vijana walitolewa Kondele kwa nyumba wakipigwa, wale vijana wawili hawangeuliwa kwa sababu yeye ni rafiki ya mwanani, rafiki ya Mheshimiwa RailaOdinga.
Sema Kiambaa bana, sema Kiambaa na walikuwa.
Serikali lake haingeua wale vijana kama anapenda Mjaluo.
Sasa. Yes.
Serikali ya William Ruto amefanya Wajaluo wengine hawana wazazi, hawana mandugu, hawana wake na hawana mabwana.
Akakata.
Alafu leo unakuja kuniambia ni support William Ruto. Never ever. Siwezi support.
Obvious.
Siwezi.
Kwa hii kanisa anawachukua au wakati unasikia ili maliza hata mimi alisupport.
Siwezi. Jambo langu ya mwisho. Nimeona ya kwamba Kimaniichungwah amesema kwamba Kalonzomusyoka, Uhurukenyatta, Maina Njenga na wale wanamuziki ambao walikuwa Kiambu, ya kwamba wale waliosanyika kule Kiambu walikuwa Mungiki.
Yes. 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 Na wale manabii wote.
Nataka niulize Kimaniichungwah.
Yes.
Nataka kesho urauke DCI, uambie DCI ya kwamba unajua hao Mungiki wakina nani.
Yes.
Hatuwezi kuwa ya kwamba mimi Mjaluo kwa sababu sitaki Mkikuyu, sasa nipige Mkikuyu kwa sababu mwanasiasa fulani amekaa kwa kona.
Kweli.
Siwezi piga Mkikuyu kwa sababu serikali ya William Ruto. Siwezi. Siwezi.
Ni kweli.
Pili, Siwezi ita Mkikuyu Mungiki na sijui Mungiki ni mtu ambaye sijui ni mnyama aina gani. So Kimaniichungwah atuambie mnyama ambaye anaitwa Mungiki kule Central ni mnyama aina gani, anakaaje na huyu mtu anakaa hapo na sura aina gani?
Kweli. Kweli.
Ndio tujue Mungiki.
Kweli. Alafu ongea habari ya Mutuse.
Tulia.
Ongea na ongea habari ya Mkamba, mimi Mkamba huyu Mutuse.
Maina Njenga sio Mungiki.
Yes. Na ukiongea ongea habari ya Kema Mutuse, Mutuse.
Ijulikane wazi peupe ya kwamba Mheshimiwa Maina Njenga sio Mungiki.
Endelea.
Maina Njenga ni bishop. Kalonzomusyoka ambaye alikuwa amehudhuria hiyo mkutano, Kalonzomusyoka sio Mungiki. Ijulikane vizuri kwa Kimaniichungwah. Pili, wafuasi wa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta Muigai sio Mungiki. Na tujue Mungiki ni mtu anakaaje. Tatu, Wakikuyu sio Mungiki. Kama serikali ya Ruto ameshinda kutekeleza wajibu wao kama serikali kutetea wafanyabiashara kutoka Central, wawache kuita Wakikuyu ni Mungiki.
Obvious.
Hao Mungiki ambaye inaitwa ndio walichagua Mheshimiwa William Ruto.
Obvious.
Hao Mungiki ambaye inaitwa ndio walichagua Kimaniichungwah. Hao Mungiki ambaye inaitwa ndio walichagua serikali ya Kenya Kwanza jinsi ilivyo. Leo hii wanatuambia sasa Mungiki kwa sababu wamekataa kusupport serikali ya Kenya Kwanza, sasa wao ni Mungiki. Hakuna Mungiki Central Kenya. Kimaniichungwah, kama unalamba Ruto, lamba Ruto pole pole. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta Muigai, former president, babangu sio Mungiki wala ajui Mungiki na kaji. Kama unajua Mungiki, peleka hiyo malalamishi yako kwa DCI.
Obvious.
Ndio DCI chukua hatua ya Mungiki.
Amnesty.
Maina Njenga sio Mungiki. Ule mwimbaji sio Mungiki. Wapiga kura kutoka Central sio Mungiki. Kuja kwa vyombo za habari utuambie sura ya Mungiki ni huyu ama Mungiki nakaa hivi, ndio tujue Mungiki. Wa Kenya, kuna baadhi ya wanasiasa wanatubeba jinga na mama. Mheshimiwa Kimaniichungwah ameshindwa na kazi ambayo alichaguliwa kama majority leader. Kazi yake kuu ni kulamba Ruto na kufuata Ruto na kufanya jinga. Wao ndio watu wanapoteza, wanapotosha Mheshimiwa Rais. Badala ambie Mheshimiwa Rais, hii jina ambayo tunatumia ama hii mkondo tumechukua inafanya serikali yetu inaanguka. Hata uite Wakikuyu Mungiki, Kimaniichungwah na washirika yake, hata mupige nduru, uite wale ambao walisanyika kule Kiambu ni Mungiki. My friend, Mkikuyu haitachagua tena William Ruto na Kimaniichungwah. Waweke kwa akili yao. Hawatachagua. Hata uite Wakikuyu wote Mungiki, hawatakuchagua tena. Tumehama na tumeenda. Uwezi chaguliwa, then baada ya kuchaguliwa.